Afu bado akili yako imerudi tena kwa Miquissone, maanake uwezo wako wa kufikiri ulisha, yaani wewe upeo wako wa kimpira hamna, lakini watu wale wa mashabiki, yaani wewe scout yako uwezo wako tena hauna, yaani umeishia hapo maana yake, kwa sababu wai mpaka leo hii yaani umeshindwa katika misimu ile unaondoka Miquissone, umeshindwa kumpata mtu kama Miquissone mpaka urudi tena kwa Miquissone. Ushafahamu vizuri eh? Na ni hali wewe ulimuuza. Kwa ukiangalia unakuta pale makosa makubwa hali ni ya management. Kitaalam kisheria itakiwa wao ndio wakubali kwa wasalinde bana, jamani. Sasa tuwapishe wengine. Huo Mangungu anamuonea tu. Mangungu wasajili bana.
Okay.
Ile pale pale Ikulu pale. Natakiwa kupigwa bomu pale. Pale pale Ikulu yao pale. Walipigwa bomu pale, pale pigwa bomu. Pu! Walipuane pale. Pale ndio kwenye matatizo, sio huko.
Piga Mangungu kama anapiga bomu mochwari tu.
Wanamuonea Mangungu. Asajili Mangungu.
Okay.
Hata pesa chochote. Yaani yeye anaingia tu kama mjumbe mmoja. Bana msimu huu sawa, sawa tu. Kwa hiyo ala pingi. Yeye akitoka hapo sasa haja kuambia wanachama, jamani nimekwenda kwenye bodi kule wamesema kadha kadha kadha. Ushafahamu vizuri? Na watu bana sikiza Mangungu. Waambie kadha kadha kadha. Na huyu bana ataomba subiri kwanza. Hawa utazama mara nyingi sehemu zote zile kubwa kubwa zile punchline. Nani anayezungumza?
Salim Track.
Na Mo. Ndio anazungumza. Sasa mbona leo hii eti kwa hiyo wale Simba kifanikiwa wale ndio mamasta. Simba kijamba huyu Mimavi ndio mpe wanamuonea. Wao kama mimi nishakwambia watu Yanga ni sifa sehemu moja. Ni mtu mwingine akasema oh mbona sifa sana Yanga? Hapana, Yanga ni sifa sehemu moja. Yanga timu yao inapoyumba mara nyingi waadili na kocha wala na wachezaji kwanza. Cha kwanza wanaanzaga na viongozi huko juu. Matuzingua, na viongozi matuzingua. Yanga ndio kwa hivyo.
Tumeona Nchunga, tumemwona Madega, tumemwona Msola.
Yaani wanaanzaga huko. Wanakupiga pressure huko. Wewe mwenyewe unaona sio tabu.
Sio shida. Kama Msola alikutana nacho.
Sasa Simba, mashabiki wa Simba kuna sehemu wanaikwepa. Hii ndio sehemu yao muhimu, mimi nawaambia nini leo nasanua.
Hiyo anayokwepa sasa ndio kila kitu.
Sasa muda mwingine
Wanaogopa ikiharibika huenda ikiharibika zaidi.
Atasusa. Akisusa.
kwani Man U Glazer ule ndio kila kitu? Mbona mpambushi huko ule Glazer? Ule ni mtu tu, hii timu ya watu. Timu ni ya watu. Ule ni mtu. Muda mwingine maana yake ukimpa ambushi kama kweli anaumia na ana uchungu naye atafanya yale bora. Sasa nyinyi mnaenda kumpa ambushi huyu maskini watu, mnampa ambushi. Sasa huyu anafanya nini ambushi? Hata kama kiamua kuondoka mimi naondoka zangu. Kuna sehemu pale watakayepiga ambushi. Shehe, hiyo ndio inazingua, sababu hiyo ndio inasajili, hiyo ndio inafanya kila kitu ile sehemu. Na hapo ndio kwenye matatizo yako, hapo kwenye tatizo lao. Sababu haiwezekani ile timu toka enzi ambayo timu iko bora. Tunaamini hapa atachukua 4 5 7 8. Toka timu iko bora Sheikh. Kila msimu 7 8 9 10. 7 8 9 10. Ushangai. Timu toka iko bora Sheikh. Timu tunasema kiume ume. Kila msimu wakasajili. Watu wanaanziwa 7 7 na mpaka shangaa. 7 watu wa nini? Mbona timu inaonekana hii inatakiwa watu wanne watano tu. Ikafika pindi na wachukua mpaka watu 12. Watu 10 tena hapo wametoka kufika robo finali Champions League. Watu wakajua hapa kuna yeye msimu anaondoka Chama na Miquissone wawili ndio wanaondoka. Kaka. Wafika mpaka 12 kina Danko Nyoni na wote kama 12 wakafika. Na wote hajawatumia. Tatizo sio huku shehe, tatizo lipo hapa. Huu upande wenye nguvu. Waje tafakari, upande wenye nguvu kwenye kusajili, kwenye kutoa bajeti, upande wenye nguvu, huu ndio wenye tatizo. Yaani saa nyingine huenda ikawa ule bosi yeye mwenyewe anafanya vile kidilai. Ila waliokuwepo wakawa hapo kama yani wakawa wako njia moja. Unajua kuna njia moja. Lengo tuisaidie timu. Kuna wengine kwanza mimi kwanza, timu baadaye. Wewe unajua hiyo. Wenyewe watu wa maneno yao kuna Simba baada ya mpira, kuna maisha baada ya Simba.
Kuna maisha baada ya mpira.
Ehe, hizo kauli hizo ndio sisi tunazo Waswahili. Kwa mtu yeye hafikiri mioyo ya watu. Hawa watu wanasemaje? Waambie tu tutamletea Adebayo. Tutamletea Adebayo na Manzoki. Na watu kwa akili ya mende.
Wanashangilia.
Na kwa hapo dirisha dogo hapa. Kwanza kasikia Adebayo akatoa kule Adebayo. Dirisha dogo akatoa Adebayo kidogo atilisi ukasikia Adebayo kama mwanaume. Wewe Adebayo unamchukua kwa nyakati gani? Yaani mchezaji atakuwa angalia nyakati ya kumchukua mchezaji, nyakati ipi? Ndio mfano kama unavyomwona ule Ngoma. Ngoma sio mbaya. Lakini kuna vitu vimekwisha kwa Ngoma. Kasi yake, nguvu yake, kabaki sababu mpira anajua. Sasa wewe unaona unamtumia kweli, lakini sio kishindani vile kama unavyotaka wewe. Ndio hapo nimemchukua Ngoma.
Kwa nyakati gani? Ndio swali linakuja hiyo. Si ndio? Ndio mambo ya Yanga. Makambo kwa nyakati gani wa Makambo? Kaudi pale kachoma mahindi. Mwisho wenyewe dirisha dogo tumekubaliana. Ya, kaondoka. Nyakati. Kwa mpira mchezo nyakati she. Mchezaji ushamkosa misimu mitatu nyuma, misimu minne nyuma. Huyu mtu maisha yake unajua kuna injury, kuna kila kitu kwa.